Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nilijua tu Team Zari hawezi kanyamaza.
Yeah, wanaumia sana.
Team Zari eti inyamaze kabisa. Tanasha Donna Oketch kaposti video ambayo inaonyesha anageuka geuka nyuma kuonesha wowowo.
Ana shape nini, yuko vizuri.
Hawezi akanyamaza.
Hawezi akatulia kwa sababu sasa hivi anawapa homa ya kichwa, ile headache lazima anaipata kwa hatari sana, kichwa kinagonga. Anasema da, si mdada anachemsha sasa hivi.
Hamna, lakini Zari ni kiboko kwa wowo.
Lakini huyu mdada si alikuwa anamchukulia zamani ni flat screen, yani inchi 204.
Sema yeye kanenepa pote.
Yani walikuwa wanamchukua mdada fulani ambaye hana shape. Umeona sasa ndio maana walikuwa wanamuongea hata kipindi kile amekuja kwa Mondi wakaanza kuongea kwamba hivi jamani, Diamond alikosa pa kushika. Ona si ni nini, hata hakuna kitu chochote. Unaona sasa hivi mdada huyu ameweza kupendeza, kapendeza, kajitengeneza shape, ameshakuwa na shape mahips ya kutosha.
Kwa kumia lazima.
Sasa hivi wanaanza kuongea sana wenyewe, wanatafuta sehemu pa kumpigia mwanadada huyu, lakini kako vizuri by the way, na mtanyoka, mtake mstake.
Yeah, sema haka sasa kame balance vizuri.
Yep.
Yaani Zari ana wowowo lakini wowowo lake ni la mwili wote.
Mwili wote yani.
Yaani wowowo la unene.
Juu ni mnene, Yani ya juu,
Yaani wowowo la unene. Lakini haka yani imejikata.
huku chini asili kama imejikata.
Kembamba.
Namba 6 tunaitaga hii. Unaona karibu kapo hivi tunaitaga namba 6 sisi wataalamu wa maumbo. Namba 6 huku juu anakuwa namba 8 unakuwa huku juu unakuwa mnene, hapa katikati huku hapa kwenye tumbo mwembamba sana, alafu tena huku tena unamwagika kama yule mwanamke wa kale kafaza nini peace kana nini kale kashikaji kale kadogo kana mwanamke ile ndo namba 8 ile.
Sio nane. Tumbo alipo. Kale kanani?
Sika gani peace gani peace.
Ka Grand P.
Kale ndo yule mwanamke ni namba 8. Yaani hapa chini huku kwenye tumbo hayupo, afu huku chini pamemwagika.
Kumbe hata Zari sasa namba 8 pia.
Zari tumbo bana, tumbo sio dogo kivile. Zari namba no, nani yule Posh Queen, unaona kalivyo?
Na nili Vera Sidika.
Posh Queen namba 8. Yaani wale watoto huku amemwagika. Namba 8 mbona wanaeleweka tu ndugu yangu.
Na nili Vera Sidika.
Nicole sasa hapo Vera, yule mdada ni moto, si namba ngapi yule? Sitakuwa 6 9, ngapi? 6 labda yule naye atakuwa huku, maana huku ndo amemwagika sana huku chini. Majali wa hatari.
Na nili huyu nani?
Nicole, yule sijui namba ngapi. Yule ni hatari, katuvuruga.
Hata 12 eti.
Katuvuruga yule mdada, maana huku juu pameshakuwa pakubwa sana hata kuliko si hapa kifuani mbona si pameshaongezeka sana hata anahisi hata huku nyuma.
Yule ndio maana nikasema 12 au 13.
Yaani hata ieleweke hata 80. Ni hatari sana.
Team Zari bwana, baada ya kuona Tanasha Donna Oketch bwana kaposti tena tu video twingine sasa hivi naye Tanasha bwana kazidi. Tu video kila siku alafu toto ni kuonyesha wowowo.
Onyesha alivyo sasa hivi kwenye vio vio tu yani.
Wamekuja na kuandika kwamba huu mwaka uishe tu jamani, maana hawa wasichana watapatwa na ukichaa. Shida yote hii ni nini jamani?
Mwaka uishe, maana watakuja kupata vichaa.
Uishe tu. Hawa wanawake watapatwa na ukichaa.
Wamepaniki. Shida yote ni nini? Ana enjoy maisha. Sasa hivi anakuonyesha kwamba na yeye anaweza kutengeneza. Zamani labda pesa alikuwa hana ya kuweza kutengeneza hicho kitu, alikuwa anatamani kwamba siku moja mimi nikija kupata pesa ninafanya surgery. Na unaona siku hizi ishakuwa issue ya kawaida sana. Ndio maana hata Wema Sepetu yuko proud, anasema kwamba nataka sini nini, nataka nikaweke vyombo, yani nataka kaende kafanye surgery kaje kawema.
Kawema.
Kanutangazia kabisa yani kwamba nataka ni yani mkinicheki Kardashian huyu hapa anakuja anakataa, anakuja anakataa, yani nataka nikate.
Kizeka anajiproud.
Yeah, akako proud na kufanya surgery, anajua zile, hakaogopi mtu sasa hivi. Kataka kaweke vyombo.
Huyu hapa anasema kwamba who is this again? Amjui.
Shabadilika. Waweza kumjua kabisa. Huyo ni mrembo.
Kwa sio kosa lake. Sio kwamba tujidai kwamba umeuliza kwa nani, yaani tunajua ukweli mjui.
Sio kosa lake. Humjui, umepoteana kwa sababu sasa hivi mama NJ kabadilika. Hi guys, yani sasa hivi ni wa moto zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba Lionel Bichwa sasa.
Jamani, huyu Team Zari anaumia.
Team Zari.
Na ikitokea hata Mondi akamposti hiyo siku, nahisi wiki nzima atakuwa pressure inawapanda na kushuka.
Huyu anasema kwamba huyu nani jamani? Zainesha na kaja akasema ni mama NJ. Wasa kwamba he makubwa jamani. Watapata kansa sasa kujiweka mahipsi kisa Zari the Boss Lady.
Kwa mpaka umeweza kumsahau kabisa yani. Mpaka unaulizana huyu nani jamani? Tanasha.
Wengine wanauliza kanyoa.
Sasa hivi kapendeza kumbe yani kawapoteza yani sasa hivi kawapoteza mpaka anaanza kuulizana huyu ni nani?
Kamechanganya.
Huyu ndo mama NJ, mzazi mwenzie na Diamond pata mzee wa mwisho.
Unaweza kukimbilia eti atapata kansa.
Kasa gani? Kama ipo ipo tu, kama kansa ipo ipo tu. Kwa mwache mtoto afanye atengeneze vyombo.
Walifanyaga masaji na watu wengi.
Japokuwa kweli of course zina madhara, zina nini, na watu unasikia wengine wamekufa kwa sababu ya mambo ya surgery, surgery inaenda vibaya ikakataa, baada ya mwezi mmoja shangaa na mabadiliko yanakuwa mabaya.
Labda nenda kwenye hospitali cheap.
Hata kama ni OG ndugu yangu, unajua kutengeneza kubadilisha system yani ilivyo wewe, alafu kutengeneza kitu kingine. Labda ulikuwa na mkono wa hivi, unataka uwe wa hivi. Unajua lazima kidogo madhara tukubali. Kitu chochote ambacho unatengeneza huwa kuna ile kinakuwa na faida na hasara, advantage na disadvantage yake. Kwa mimi naamini kabisa kitu kama hicho lazima utauliza madhara yake ni yapi? Madhara yake endapo itazingua, itaenda vibaya, lazima utapata hiki na hiki, au utakaa muda fulani kitatokea hiki na hiki na hiki. Lazima vitu kama hivyo viwepo. Mwili sasa tu ni mwili wa Mungu, tulizonazo sisi hapa.
Sasa kwamba shida yote hiyo kwa sababu Zari na Mondi wako vizuri sasa. Da, mbona inasumbua?
Sasa mtu asifanye ya kwake jamani. Yaani mtu asifanye
Shida yote hiyo ni kwa sababu Zari na Mondi wako vizuri kwa sasa.
Kwa hiyo ndo wanaenda kufanya surgery. Kutengeneza mwili. Hapana bana. Yaani sema tu ni kwamba yani hawa timu zao huwa wanataka mwanamke ambaye yupo na Mondi akishaachana naye apigwe maisha anyoke mpaka waseme ehe ateseke, sijifanya mjanja.
Ateseke.
Lakini kwa sababu wakiendelea kumuona ana shine, anajitengeneza maisha yake yanakuwa poa. Hamisa yupo mara Nigeria, akienda akitoka tena Nigeria sio kama ameenda kudanga. Yaani hawataki kumuona mtu anafanya, wanataka muone anabaki kwa chini siku zote. Tanasha siku kujitengeneza vile, kapata pesa yake, kashajinunulia nyumba, ana mtoto wake, anamlea freshi, anajitengenezea yeye mwenyewe mwili wake. Wanasema kwamba shida yote eti kwa sababu Mondi yupo na Zari. Sidhani kama ni point.
Sasa kwamba kazi ipo. Kwa sababu kwamba the struggle is real. Kwa sababu kwamba regardless of new shape, she is still stiff and boring as usual.
Licha ya kuwa kuna shape mpya lakini bado anaboa kumtazama, shape lake haijakaa vizuri.
Anaboa. Hasa kwamba anasema kwamba you guys wake up. Anasema this is Tanasha really. Au huyu mwingine anasema kwamba oh my god. Mimi nilidhani ni Wolper bwana. Sasa kwamba wanahangaika na Baba T ambaye hana hata habari nao, yupo na familia yake siku hizi.
Tena na Baba T.
Hasa ambaye hana habari nao wakati wana watoto wao.
Kila sasa Diamond hana namna kwa wale watoto, lazima tu watakuja kutana nao siku moja. Nyinyi ndio mtakuwa mjiumiza bure, mnajipa pressure za bure ambazo hazifai hata.
Huyu hapa sasa kwamba she is boring, kwa sababu kwamba amenenepa, kwa sababu kwamba kapata wapi hiyo shape, kwa sababu kwamba huyu ako na shida na hiyo makalio ndio sasa, kwamba huyu ako na shida na hiyo makalio sasa anakaa vibaya sana ise, sione shape hapo, kwa sababu kwamba Mungu tusaidie, kwa sababu kwamba kwani huyu ni nani? Kwa sababu kwamba katulingishia kanunua shape mpya, kwa sababu kwamba amejua kukopi na kupesti pugi. Anasema wacha wapambane na makalio yao. Kwa sababu kwamba nani huyo tena jamani? Kwa sababu kwamba Bwana yeye tusaidie. Kwa sababu kwamba huyu dada hii shape kaipata wapi jamani? Kwa sababu kwamba nimetoka Muhimbili nao nipo Amana kuweka oda za vitanda vya kulalia wagonjwa. Umeingia saa kwamba umeona Uncle Shamte Juma pamoja na Mama Dangote wako airport. Kwa sababu kwamba mimi nipo Zanzibar Hospital. E bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. Ciao.